Swali la mwisho kwa sababu ya muda. Kuna maswali mengi sana na makaratasi mengi sana ninasoma. Mume wa mama yangu, yani baba wa Kambo, amembaka mdogo wangu. Sawa? It's the same thing. Haya ni mambo ambayo yako yanaendelea. Umenielewa? Mume ambaye ni stepfather amebaka sister. Umenielewa? Na huyu mama anasapoti issue ya mume. Tunamsaidiaje? Yani anamsapoti mume wake.
Eh?
How are we helping? Sijui kama mmelielewa swali.
Hebu rudia tena. No, no.
Nimekuelewa vizuri sana sana kabisa, kwamba mume anachukua upande wa mke, anachukua upande wa mume, pamoja na kwamba binti yake kabakwa na ule mwanamume, si ndio?
Umenielewa Mama Terry? Yeah. Tutaendelea guys. Wa mume wake. Ni kweli, ndio.
Lilian, nimeshakutana na kesi kama hizo, si 5 si 10.
Yeah. Yeah.
Pamoja na kwamba sio kwamba mama ana support 100%, lakini nimekuta wabinti wadogo wamebakwa, wamenajisiwa, wengine wamelawitiwa.
Yeah.
Familia wanaongea na ule mbakaji, anatoa hela inaisha. Hata kama kesi ilipelekwa polisi inaishia, na wakati mwingine wanahama. Nimepata hizo kesi nyingi, hasa Mbagala yametokea.
Yeah. Yeah.
Jamani kina mama, kujibu swali lenu ni haya nitakayowaambia kujibu swali hili. Hakuna kitu kikubwa duniani kama kujiamini, kama kujithamini. Yaani ukikaa ukiamini kwamba wewe si bahati mbaya kuwa hapa duniani, umekuja duniani kwa malengo. Ukikaa ukijiamini kabisa kwamba wewe umekuja ni total package, sijui nitawekaje kwa Kiswahili, yaani unajitosheleza kama wewe, hutakubali upuuzi na upumbavu kama huo. Yule mama pale anaganga njaa yake, lakini hajui kwamba ana thamani kama binadamu. Kuwa na njaa, unaweza ukawa na pesa na bado una njaa. Thamani yako hainunuliki kwa pesa ya aina yoyote. Sasa wanawake wengi hasa wa Tanzania, jamani, mimi niliolewa Nigeria, lakini baba mama wote wa Tanzania, ni mtizedi kabisa. Kwa hiyo na mamlaka na madaraka ya kusema kuhusu wa Tanzania. Wanawake wa Tanzania wengi hatujiamini. Mwanamke wa Tanzania anaweza akawa pepe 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 ana maneno, lakini mbele ya wanaume ananywea, anakuwa mdogo kama piritoni. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ukiangalia sana ni malezi. Sasa huyu mama anaelewa wazi kwamba ule baba ni mshenzi, ni wa hovyo, ametenda jambo la hovyo, lakini kwa sababu yuko kwenye ndoa na ule bwana na kwa sababu anamtegemea kwa namna moja ama nyingine, anashindwa kusimama kwenye ukweli, hata kwa kupigania utu wa binti yake anashindwa. Jambo la pili, Tanzania watu wengi bado hatujafikia, wengi semi wote, hatujafikia kuelewa kwamba hisia, binadamu tuna miili mitatu. Mimi najua miili saba, lakini nizungumzie mitatu tu. Tuna hiki kiwiliwili kinachoonekana, tuna mwili wa akili na tuna mwili wa hisia. Ndio maana hata wakati mwingine unaambiwa, hebu kwa mawazo yako, tunataka mawazo yako. Pana wewe, pana mawazo. Hisia zako unasikiaje? Pana wewe, pana hisia. Hisia zinapokorogeka, mawazo yanapokuwa na msongamano, kinachoumia ni kiwiliwili. Unaweza ukapata depression, unaweza ukapata high blood pressure, unaweza ukapata chochote, hata mpaka kansa. Sasa hatujali kuhusu hisia. Yule mama anamsapoti mumewe jambazi yule, bila kujali hisia za binti yake zimeathirika kiasi gani, hajali. Hayo jamani ni makuzi, na sisi ndio wamama tunaozaa hawa watoto. Tuangalie tunawaleaje watoto wetu, kwa sababu tuna uwezo kabisa wa kuweza kuwabadilisha watoto wetu. Lakini tutambadilishaje mtoto? Tumpe mtoto confidence. Ikiwa mtoto huyu kakosa kitu, unamtukana, bichwa kala babako, toka mbwa we, kwenda zako, uso kafisi maji, kwenda we, utaolewa na nani? Utaenda kuwa malaya tu wewe, utaenda kuuza wewe. Unamuua confidence yake kabisa.
Ukambariki mtoto wako, ukamshukuru Mungu usiku na mchana kwa kukupa ule mtoto. Kuna wengine wanatafuta na hawapati. Wewe unamtukana, unamkashifu, unamvunja kujiamini kwake kabisa. Tuchunge ndimi zetu, tuangalie, tuogope sana kuumiza wenzetu kwenye hisia zao. Lakini huyu mama hayuko sawa, na angepata mtu wa kumkalisha. Yuko wapi kwanza mimi aje kwenye saiti yangu?
Utakutana naye muda si mrefu.
Lily,
Yes.
kwa yoyote ambaye mdogo wake amefanyiwa hivi, mimi I encourage you, shout.
Yeah.
Sawa, shout kwa nguvu sana, kwa sababu hakuna mahali pagumu kama mahali pa kubakwa. You lose everything, everything. You feel dirty. Your maisha yako ya mbele yamekwisha. Na hasa pale unapoona culprit anakingwa na mama yako mzazi. Sawa. Inawezekana kama Mama Terry alivyosema, yule mama anaganga njaa, lakini kuna njaa na kuna ugumu kuliko mtoto. No way. Kwa hiyo kwa dada ambaye yuko na mdogo wake, piga kelele tena sana. It is allowed. Huyu baba wacha kuwa ni stepdad, hata angekuwa kama ni baba mzazi, as long as aliamua kudhulumu nafsi ya mtoto wake, hakuna mahali pa kutokea.
Yeah. True that.
Na sio lazima tupelekane polisi, lakini yule baba kitendo cha kukubali alichomfanyia mtoto, aombe msamaha kwa mtoto kabisa, Mama Terry, kwa sababu mtu yoyote aliyedhulumiwa nafsi hakuna matibabu.
Wanaomba huo msamaha, wanaomba.
Sasa kwa sababu mama ndio anampigia kifua, anamfanya yule baba asiwe tayari kuomba msamaha.
Ndiyo, ni kweli.
Kwa hiyo ni lazima ninaposema piga kelele, ni lazima utafute msaada ili watu wakusaidie kurudi na baba aombe msamaha.
Okay, kuna tatizo limetokea tayari.
Mama Kaisi. Yeah.
Tayari shida imetokea. Tayari huyu mtoto kafanyiwa vibaya. Nafsi yake haiwezi ikawa kama kwanza kabla hajatendewa kitendo. Lakini nataka nirudi kwenu wanawake. Na katika maeneo yoyote mwanamke mwingine unapomkuta, tuwe makini namna tunavyowalea na kuwatunza watoto wa kike ndani. Watoto wengi wa kike yani wameachwa hivi. Mimi nataka nikwambie hivi, moyo na ufahamu wa mwanaume umekaa katika hali ya kufanya chochote wakati wowote, kwa sababu ana nguvu ya kuona. Mwanaume hapati hisia za kusex hata kama na mbwa, sio kwa kumwandaa, bali kwa kuona, nguvu ya kuona. Na ndio maana hata unaweza kukuta ni baba fulani, labda mheshimiwa fulani, mtumishi wa Mungu fulani, lakini anaweza kapita hapa mtu kichi kichi kichi. Mimi nakwambia hata kama Biblia inaachwa namna hii. Kwa sababu gani? Nguvu ya kuona. Sasa watoto wa kike wengine wamekaa ndani ya majumba yetu, unakuta katoto au unakaacha tu, maumbile yamekaa tu. Unajua maumbile ya kike yako katika uthamani mkubwa sana. Sasa unakuta maumbile yamekaa tu ovyo ovyo. Hapana, tujitahidi kuyahifadhi maumbile ya watoto wetu wa kike.
We must change the narrative.
Hebu mtoto awe anatunzwa, anawekwa vizuri, mazingira yake ya kuvaa.
We must change the narrative. The mwanaume has
Unakuta anaweza kavishwa kachupi, kumbe kaipsi kameshaanza kutokea tokea.
please. Mama Kaisi, Mama Kaisi, please.
Anaweza lazima niwe na mimi nitie ile wazo langu.
Please. Please.
Unakuta mtu amevaa kachupi lakini ama kikaptula ama amevesha tu kiblouse huko, maumbile yameshaanza kunoga noga.
Na hawa watoto wa kiume wanafundishwa lini?
Na wakati huo kuna wanaume wako pale. Eh?
Watoto hawa wanaume wanafundishwa lini kwamba wasiozoee kuangalia angalia?
Eh? No, yani hiyo ni nature, yani kwa mwanaume ndivyo ilivyo.
Hapana, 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 hapana. Sikia Mama Kaisi, mimi nasema hivi, mwanamke hata ukae na Pope Francis yuko hapo mbele, alafu ujikalishe kinamna ufanye fie, atatupa macho alafu atapeleka pembeni, ataangalia kwanza alafu atapeleka pembeni.
Ndani ya mwanaume imeumbwa hivyo.
Yaani hiye nguvu ya kuona, nguvu ya kuona ni kubwa sana kwa mwanadamu na hasa mwanamke.
Na inaenda kufanya matokeo makubwa ndani.
Lakini haina sababu lazima abake, ni mshenzi huyo, haina sababu.
Oho. He.
All right.
Wanawake wenyewe hapa wengi mbako umekuwa mkubwa sana.
Lilian, naomba
Point ya mwisho kwa sababu ya muda.
Jamani, kama boda boda tu.
Yeah.
dakika moja, dakika moja, dakika moja, simalizi zaidi ya moja.
Yes. Yeah.
Wapenzi wa mama, Mabinti na wote mliopo, mimi naomba kuwaelezeni jambo ambalo lilinipa mshtuko mwaka wa 2000 2001.
Yeah.
Nilikwenda Marekani, nikakuta mama mmoja wa Bukoba, Maryland, anafundisha kwenye nursery school. Huyu mama anafundisha, wenzetu wanapeleka watoto nursery wakiwa na miezi 18, na maana mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 3. Akaniambia twende kazini, nikaenda nikakuta wanasomo siku hiyo lililobadilisha maisha yangu na fahamu zangu. Nilikuta mwalimu wa nasari anawafundisha wale watoto, anawaambia nani anakuogesha nyumbani? Mwingine anasema mami, mwingine dadi. Anasema nani anakuosha hapa? Anaangalia, ana point kwenye sehemu zake za siri. Anasema mami. Mwingine akasema dadi. Basi yule mwalimu akawaambia, hii sehemu anayeosha ni mama tu, na anayegusa ni mama tu. Akikugusa baba, mwambie mama. Akikugusa kaka ama mtu mwingine yeyote ule, mwambie mama. Wapenzi kina mama, tunaona kwenye daladala, kwa macho yangu haya naona na napigaga kelele, wananifahamu. Mabinti wa shule wanapanda, kondakta anashika makalio, binti anachekacheka tu, ah, we nawe.
Hajaelezwa.
Mtoto wa kike anapanda, binti kondakta anashika nyonyo. Mtoto wewe acha bwana. Na kuna watu wa umri wa Mama Terry wamekaa pale hawasemi lolote, wanatazama tu. Na humu ndani naamini kuna wengine wala hawaoni kama kuna ubaya kushikwa shikwa maungo, hairuhusiwi.
Si sawa.
Anakushika maungo yako kwa ajili ya nini? Kwa nini? Kama ukijiweka kwenye hali ambayo hutaki kushikwa maungo na mtu asiyehusika, hata kwenye kubakwa utapiga kelele. Mtu mpaka akubake, si una mdomo? Piga kelele, una mdomo, huna meno wewe, huwezi ukauma. Mimi kuna mtu alitaka kunibaka mimi hapa mwaka wa 93, navuka na feri usiku naenda Kigamboni, wakati ule pantoni ni moja iko upande wa pili naisubiri, wakaja wakanipiga mwereka, nataka kubakwa. Soko la feri ilikuwa halijajengwa, kulikuwa na mabanda mabanda kule. Kwa hiyo wakanivutia kule kama si 93 labda nyuma kidogo, wakawa wananivuta kwenye ufuko kule kwenye giza. Leo nilimuonyesha Aunt Sadaka natembea na kinani hii, ngoja niwaonyesheni kina mama tusaidiane. Ebo, mimi kwenye begi yangu natembea na kimkasi.
Superwoman.
Kwenye begi yangu natembea kwa na kimkasi kwa sababu nasema nikichukua perfume ama nikichukua hata spray, saa ngapi nitaitoa? Ni kubwa nianze kumspray mtu machoni. Mimi natembea na hiki kimkasi, unaona kimepoint sana. Nilimuuma kwa meno, walikuwa wanaume wawili, walinizidi nguvu sana, walipozidi kuniburuta kule, nikamuuma mmoja kwa meno, nadhani mpaka niliona kama nimetesti damu. Nikaweza, maana begi yangu nimeweka hapa na huu mkasi nauweka special mahali ninapopajua kwa haraka, nikachukua nikamkata ule mwingine hapa, nikamjeruhi vibaya mno, waliniacha. Lakini na kelele nilizopiga watu kule chini kwenye pantoni upande wa pili wanakosubiria walikuja, kwa sababu hawezi kukushika na mdomo na mikono na meno, yamekuwa nani? Batman. Kwa hiyo lazima na wewe ujitetee. Anaposema binti mkubwa, nimebakwa na baba wa kambo kanibaka, alikuwa anafanya nini? Tufundishe watoto wetu wapige kelele, tufundishe watoto wetu watoboe macho,
Yeah.
amshikilie mtu kidole cha macho tu, waweze kujitetea mpaka ubakwe labda watu watatu wanne.
Punguza na ukubwa wa size.
Hebu wajaribu wanaume wanibake leo kama watapatoka kijasho.
Tafadhali kwa jina la Yesu isitokee.
Baby, malizia, please.
Nimalizie kwa kusema kwamba wamama wenzangu na wadada ambao wanaelekea katika ndoa, tuwe na desturi. Tunajua kwamba tuko bize na kazi,
Baby, hold your mic like this. Usikike. Shika mic hapa.
tuko bize na kazi na tunarudi usiku sometimes. Tunaporudi nyumbani tujitahidi kuwachunguza watoto wetu, kuwa karibu na watoto wetu hata kwa muda wa dakika 5-10 inatosha kabisa. Nadhani hiyo inaweza ikasaidia hata mtoto anapata confidence ya kukwambia kwamba mama yupo karibu na mimi, hata kama yuko busy, unarudi unakaa nao dakika 10, 15, 20 unaongea nao. Nadhani watapata confidence hata ya kukwambia mami, unajua fulani ananishikaga hivi, ananiambia hivi, maneno yale yasiyofaa. Tuwe karibu na watoto wetu. Ni hayo tu.
Makofi kwa Women Matters. Kuna mengi sana ya kuongea, kuna maswali mengi sana Women Matters, lakini kwa sababu ya muda, DJ naomba unipatie fursa. Women Matters tutaongea siku nyingine, tutapiga picha nao. Kama mna maswali tafadhali naomba muandike, wako hapa, namba zao za simu mtazipata, you will keep on talking to them. Lakini yes mama.
Lillian, dakika moja tu ya kumalizia.
Yes.
Inaniwasha hii kina mama. Mimi naombeni kuambia kitu kimoja, wapenzi wangu. Mpaka nimefika umri huu namshukuru Mungu. Huenda ni ile amri ya nne, watukuze baba na mama upate miaka mingi na heri duniani, anajua Mungu mwenyewe. Lakini kina mama wenzangu, tuwe na subira katika maisha. Kwanza tujitambue. Baada ya kujitambua tujiamini. Baada ya kujiamini tujithamini na tujipende sana. Lakini tuwe pia na kuvuta subira. Wanasema subira ni ufunguo wa pepo. Jamani, sasa hivi mabinti wanaona ni fashion kudanga. Na hawadangi na mmoja, wanadanga danga danga danga. Unapodanga sana unakimbiza hata ndoa. Jambo kubwa ni kukaa, kujitathmini, kutafakari na kumuweka Mwenyezi Mungu mbele. Kwa sababu unapoweka jambo lako kwenye moyo wako kwa dhati kabisa, ukasimama ukajiamini na ukawa na subira kwamba Bwana Mungu nisaidie kwa hili, mara nyingi sana unasaidiwa. Mimi naomba niwafundisheni, mkiwa mna tatizo kubwa linawatatiza, na wengi tunayo matatizo, tafuta karatasi. Karatasi hizi ambazo unaweza ukapeleka, ambazo wanatumia kwenye mashine za photocopy, wanaita A4, nyeupe kabisa. Saa 8 kasorobo usiku, oga maji. Tusikilizane jamani, tusikilizane. Kama una wivu, naomba siku usiwe na wivu. Kama umekata nywele, kama umesuka, fumua hizo nywele ulizosuka. Uwe umeshaosha nywele zako ni safi. Nasema uoge, uwe kwenye hali ya usafi. Na ikiwezekana maji yako ya kuoga, weka kiganja kimoja cha chumvi au magadi. Oga vizuri sana kama ulivyozaliwa. Sema, Mwenyezi Mungu, kwenye faragha ya chumba changu na kuweka wewe kati yangu. Bwana, ninayoyaandika haya leo, sauti yangu kubwa kiasi, ninayoyaandika mimi haya leo na yawe kama ninavyonuia kwenye roho yangu. Lakini sio unuie unaenda kumchukua mume wa mtu,
Ashindwe.
sio unuie unamfanyia mtu ubaya, haitakuwa. Nuia jambo lako, umri wangu unakwenda, naomba unipe mwenza. Nimechoka kudanga, nipe mwenza Bwana, nitulie kivulini kama wengine, na unipe mtu mwema, baba ambaye atakuwa mume bora na baba bora. Andika, andika. Kama ungekuwa una kalamu ya wino ni vizuri zaidi, lakini unaandika na biki ya blue, sio nyekundu wala sio ya nyeusi. Chukua ile karatasi, usimwambie hata mamako aliyokuzaa. Weka kwenye nguo zako, ama weka mahali ambapo mwanadamu mwingine hataona. Kila mara chukua, iangalie mwenyewe, soma. Kweli nawaambia, subira hiyo itajibu. Kuna wamama, yuko mama mmoja amekaa miaka 18 kwenye ndoa bila mtoto.
Asante.
Hakuna tusi ambalo hakutukanwa, hakuna dharau ambayo hakufanyishiwa. Mume mwishoni anamtoa yule mwanamke, anaondoka, ana mimba, kumbe ni mimba ya mumewe. Mungu amempa mtoto. Kwa hiyo tujiamini kwa kila jambo. Utapata kazi, lakini kazi ina kazi. Lazima uwe na nidhamu ya kupata hiyo kazi. Lakini hakuna linaloshindikana ikiwa unajiamini na ikiwa una subira na unaomba kwa dhati. Asalamu alaikum.